Tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya tu gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Lakini pia moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea Rena kutoka hapa BongoMedia1 is all about ujio wa album mpya ya mtu mzima Alikiba aka King Kiba au Unstoppable. Ili ni jina ambalo mtu mzima Alikiba alibatizwa na msanii Jay-Z kutokea huko nchini Marekani, akiappreciate kile ambacho Alikiba alikifanya on stage na akambatiza jina kwamba ni Unstoppable. Sasa kama utakumbuka tu, Alikiba aliweka wazi ya kwamba mwaka huu wa 2021 anakuja na album yake mpya ambayo itakuwa imejaa mikwaju kibao, lakini pia kolabo za kufa mtu. Lakini pia kama utakumbuka, aliweka wazi ya kwamba before mwezi wa sita hujafika album itakuwa tayari imekamilika na itakuwa tayari imeshaingia sokoni. Na moja kauli kubwa ya mtu mzima Alikiba this time anasema wale mashabiki zake wote ambao ni Team Kiba ambao wamekuwa kimsupport since way back watembee vifua mbele, kwa sababu ni mwaka ambao wao watavimba, kwa sababu watakula ngoma za kutosha kutoka pale Kings Music Records, lakini pia watapata kolabo za kutosha kutoka pale Kings Music Records. Lakini pia kama unavyojua, Alikiba this time ameweka kambi kule Abuja nchini Nigeria, ambapo Alikiba alienda kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya project ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye album yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Na leo nimeamua nije na listi ya mastaa ambao huenda watatokea kwenye album ya mtu mzima Alikiba, lakini pia ni collab za mtu mzima King Kiba ambazo amefanya kwa mwaka huu wa 2021. Kolabo ya kwanza ambayo Alikiba huenda akawa tayari amefanya kwa mwaka huu wa 2021 ni kolabo ya msanii Alikiba featuring Mayorkun. Bana, kwa wale ambao mfahamu msanii Mayorkun, huyu ni artist ambaye anapatikana kwenye record label ya mtu mzima Davido kutokea huko nchini Nigeria. Msanii wa kwanza kabisa kuonekana na mtu mzima Alikiba na video clip zake zikasambaa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, especially kule Instagram, alikuwa ni Mayorkun, kwa sababu ni video clip ambayo ilimuonesha Alikiba akiwa na msanii Mayorkun studio wakiandaa ngoma. So hiyo ni collab ya kwanza ambayo kwa 100% itakuwa imeshafanyika. Lakini pia Alikiba anatajwa kufanya kazi na msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria. So ni artist wa pili ambaye huenda tukamsikia kwenye album ya mtu mzima Alikiba, kwa sababu kama utakumbuka tu kuna video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na mshikaji wake huyo ambaye ni Singah pamoja na mtu mzima Mayorkun wakiwa studio wakiandaa kitu. So huenda ikawepo ni collab ya pamoja kati ya Alikiba featuring Mayorkun featuring Singah au Alikiba featuring Singah. So artist wa pili ku happen kwenye album ya mtu mzima official Alikiba ni msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria, kwa sababu tayari wamekutana na tayari walikuwa studio wakifanya kitu. Lakini pia msanii mwingine ambaye ata happen kwenye album ya mtu mzima Alikiba, lakini pia Alikiba amefanya naye ngoma ni mtu mzima Rudeboy kutokea huko nchini Nigeria. Kama unavyoona Rena kwenye skrini yako, hizi zilikuwa ni picha ambazo zinamuonesha Alikiba akiwa na mtu mzima Rudeboy maskani kwake kabisa pale Abuja nchini Nigeria. So bila shaka mtu mzima King Kiba tayari kaishafanya kitu na umwamba ambaye alikuwa anaunda kundi la P Square. Ukizungumzia mafundi wakali kwenye swala nzima la uimbaji kutokea huko nchini Nigeria, huwezi acha kumtaja mtu mzima Rudeboy ambaye alikuwa anaunda kundi la P Square. So kaeni mkawa kula kusubiria ngoma ya Alikiba featuring Rudeboy.
Lakini pia msanii mwingine ambaye Alikiba ameshafanya naye ngoma kutokea huko nchini Nigeria na huenda akatokea kwenye album ya mtu mzima Alikiba, ni msanii anayefahamika kwa jina la Official Praiz, na kama unavyoona right now kwenye screen yako, hii ndio picha ambayo inamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na msanii Official Praiz. Lakini pia hii ni picha nyingine ambayo inaonyesha wawili hao wakiwa studio wakifanya kitu. So bila shaka kaeni mkao wa kula kusubiria ngoma ya Alikiba featuring Official Praiz. Kwa wale ambao mfahamu, Official Praiz ni bonge moja la artist mkali kutokea huko nchini Nigeria. Ni msanii fulani ambaye ukisikiza ngoma zake ni kama wa Marekani fulani. So ni miongoni mwa artist mkali sana kwa kule nchini Nigeria. So huenda mimi na wewe tukawa tumfahamu, lakini pia Umwamba ni bonge moja la fundi, na naamini kwa ufundi wa mtu mzima Alikiba, ngoma yao itakuwa ni bonge moja la ngoma kali sana. Lakini pia miongoni mwa msanii mwingine ambaye Alikiba huenda kama amefanya naye kazi tayari, na kwa sababu washaonekana maeneo studio kwa pamoja, lakini pia wameonekana wakiwa street wakizunguka kipande cha Nigeria, ni mtu mzima Patoranking. Bana, Patoranking ni miongoni mwa msanii mkali sana kutokea kule nchini Nigeria, lakini pia ni mshikaji wake na Alikiba, na kama unavyoona siku za hivi karibuni kuna video clip ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mtu mzima Official Alikiba akiwa na mtu mzima Patoranking kipande cha Nigeria, lakini pia walikuwa wakizunguka kitaani, na unaweza kuona ni watu ambao kwa namna moja au nyingine huenda akawa na bondi nzuri, lakini pia wakawa ni washikaji wa muda mrefu. Na kama utakumbuka wawili hawa for the first time walikutana kipande cha Coke Studio Africa pale nchini Kenya na wakafanya kitu, na miongoni mwa ngoma ambazo walifanya zimefanya poa sana pale katika official YouTube channel ya Coke Studio Africa. Ukizungumzia miongoni mwa ngoma ambazo zimetazamwa sana ni ngoma ambayo ilimkutanisha mtu mzima Alikiba pamoja na msanii Patoranking. So wale mashabiki wote tarajieni kuona ngoma ya Alikiba featuring Patoranking. Lakini pia artist mwingine ambaye anatajwa huenda akamefanya kitu na mtu mzima Alikiba, bali si mwingine ni mtu mzima David Adeleke kutokea huko Lagos nchini Nigeria. Kama utakumbuka tu, Alikiba the first time alikutana na msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Davido, bali si mwingine ni mtu mzima Mayorkun. So naamini bila shaka huenda hata mtu mzima Davido akamefanya naye ngoma. So kazi yangu mimi na wewe ni kusubiria tu ni kitu gani ambacho Alikiba anakuja nacho ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia tusubirie albamu yake mpya itakuwa na maajabu kiasi gani. Lakini hizo ndo collab ambazo Alikiba kwa namna moja au nyingine akawa tayari ameshazifanya kutokea huko nchini Nigeria. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.